Tarehe 8 sisi tunaanza kutangaza ubingwa. Tarehe 8. Tarehe 8. Na waahidi tena, kama Simba atapata hata draw, waandishi mko 11 milioni milioni. Hatuendi kumfunga mtu goli moja kwa quality tulionayo, mwalimu tuliye naye, hamasa tulionayo, tutamfunga Simba goli kuliko goli zozote tulizowahi kumfunga wakati wowote kwenye nchi. Unamwangalia Pacome, halafu unamwangalia anaenda kukabwa na mtu anaitwa Hamza. Jamani, hawa kina Hamza wengi ni mafundi carpenter. Kwenye mpira wametoka wapi?
Mradi wake mpya hapa ambao unaenda kumuongezea kipato hivi leo.
Ujugu mimi sio mwenzangu, Ujugu ni kijana wangu. Ndio maana utaona kwenye hii mitaa ambayo yeye amefungua hapa Msaada Garage, mimi hapa ndo nyumbani kwetu. Ingawaje siishi huku kwa miaka kadhaa, lakini hapa ndipo nilipokulia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Unajua Ujugu sio mtu wa ndui. Ujugu ni mtu ambaye anatamani kama unamsupport, umsupport kwenye kitu anachokifanya. Tulikuwa kwenye banda, hata lile banda tulichanga sisi kulijenga. Ujugu atakuja kukwambia. Leo Ujugu amekuja amefungua saluni nzuri, alafu ni katikati ya mji lami ile pale. Unajua Dar es Salaam ni Mwananyamala. Yaani kama hujakuja Mwananyamala we Dar es Salaam upajui. Ndio maana sisi wabishi wote tumetokea Mwananyamala. Kwa hiyo ni jambo zuri, tunampongeza na tutamsupport. Unajua Ujugu sio shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Yanga. Ni shabiki wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ana nafasi ya kupewa support na mashabiki wa Yanga wote na mashabiki wa Simba. Hapa kuna matawi matawi ya Yanga kama Msisiri, Dunga, yote yako hapa. Lakini pia tawi la mastaa wa Yanga liko mtaa huu. Kwa hiyo ni watu ambao pia wataendelea kumpa support, lakini Simba nao watakuwa wanampa support na wanajamii kwa ujumla. Kwa sababu sasa rais wa Mwananyamala nitakuwa nanyoa nywele hapa. Kwa hiyo wakazi wa Mwananyamala na Kinondoni wote watakuwa hapa.
Dhidi ya Coast wanahesabu mpaka zitimie point 30. Huku Yanga ikibakisha michezo 9, Simba ikiwa na 10. Leo Yanga ikicheza inabakisha michezo 8.
Yes.
Kampeni hiyo imeanzishwa jana na moja ya mechi ya tarehe 8 nayo ipo kwenye hiyo point 30. Unaizungumziaje hili swala la wakati huo leo chama lako liko uwanjani unacheza na Pamba, na Pamba jana wamepewa kitita kizito sana?
Wewe ukimwangalia yule Ahmed Ally zimo kweli kichwani. Yaani wewe unavyomwangalia zimo. Kwa sababu shekhe ni kama hapo unakuja unamwambia Ujugu paa juu, wakati unajua kupaa kuwezekana. Yaani Simba anawezaje kupata hizo pointi 30? Juzi nilikuwa namwambia huyu huyu Ujugu, na ni mbishi sana naye wakati mwingine. Nilikuwa namwambia huu mpira ninavyoona Simba wanavyocheza, akija kucheza namna hii alivyokuwa anacheza na Azam, akicheza namna hii na Yanga, kuna jambo jipya litatokea kwenye anga hili. Kuna jambo jipya litatokea. Ni vile Azam walikuwa sio wazuri sana kwenye kutumia nafasi. Shehe, wale Simba ukiangalia mechi zao, ukitaka kutafuta uhalali wa mechi walizocheza, Simba sasa hivi ni ya 9 kwenye ligi. Mechi zote za kubebwa bebwa na maarifa. Mechi zote wanabebwa bebwa. Wanabebwa yani mpaka aibu. Unaona? Kwa hiyo hii timu haina uwezo. Mimi nilifikiri kama huyu msemaji wao angekuwa timamu angesema mtuache tujenge timu, then tuje tuanze mwakani kushindania ubingwa. Sisi Yanga Afrika hatuko tayari kuachia ubingwa. By force, by fire. Hatuko tayari. Na hayupo mtu atatufunga sisi from now on. Hayupo. Na nataka nikwambie, mechi ya Simba na Yanga tarehe 8 hatuendi kumfunga mtu goli moja. Hatuendi kumfunga mtu goli moja kwa quality tulionayo, mwalimu tuliye naye, hamasa tulionayo, tutamfunga Simba goli kuliko goli zozote tulizowahi kumfunga wakati wowote kwenye nchi. Siku ya tarehe 8. Shika maneno yangu, kwa sababu unamwangalia Pacome, halafu unamwangalia anaenda kukabwa na mtu anaitwa Hamza. Jamani, hawa kina Hamza wengi ni mafundi carpenter. Kwenye mpira wametoka wapi? Anaenda kukabwa na Hamza ama na yule Chemaloni ambaye ndio kila muda anawafungisha. Simba timu yao ni ya kawaida. Na mimi nataka nikwambie, katika mechi ambazo sisi Yanga hatufikiri ni hiyo mechi. Sio mechi tunaenda kama tunacheza na Prison. Tutamfunga yule Simba kwa viwango ambavyo hajawahi kuviona. Na sisi tunachukua ubingwa, sio mwisho wa ligi. Tarehe 8 sisi tunaanza kutangaza ubingwa. Tarehe 8. Tarehe 8. Na waahidi tena, kama Simba atapata hata draw, waandishi mko 11 milioni milioni.
Bana bwana Jimmy, ulitoa hadi Dodoma kwenye birthday ya GSM ukuitekeleza Jimmy.
Milioni milioni. Nipelekeni polisi. Dodoma nilisema kama Ibenge atapata draw. Sasa alipata draw, alishinda.
Yeah.
Alishinda Ibenge, au sio shekhe?
Maana haikutimia.
Nilisema akipata draw. Na nataka niwaambie tarehe 8 Simba akipata draw, wote tukutane hapa Ujugu Arena, nawapa milioni milioni. Hizo mimi ninazo tu, yani ninazo tu. Hizo.
Mafufu.
Simba akishinda inakuwa 2-2, naongeza. Nitakuwa yani nimeandaa milioni 25. Akishinda Simba, nyie waandishi 11 nawapa milioni 2-2. Akidraw nawapa milioni milioni. Yanga hiyo siku anaenda kumfunga Simba goli ambazo hajawahi kumfunga. Nawaambieni.
Una kibarua leo dhidi ya Pamba.
Na jana tumeona ahadi na imetolewa advance milioni 10, leo akishinda na kumalizia milioni 10.
Ahadi juu wamepewa.
Sasa milioni 10 ndugu yangu hizo si hata Mzize tu angewapa kama wana shida nazo. Shekhe, unajua tunazungumzia klabu ambayo kwa mwezi tunalipa mishahara milioni 900. Mishahara ya Yanga Afrika. East African Central hakuna timu inalipa mishahara mikubwa kuliko Yanga. Milioni 900. Sasa unawapa wachezaji milioni 10 timu nzima. Ili wakagawane shilingi ngapi? 4,000. Yaani we mtu umpe 4,000 akamkazie Pacome 4,000. Kwa sababu ile mpaka kocha anaitaka. Mpaka yule mfua bipsi anaitaka hiyo milioni 10.
Benchi la ufundi sio wachezaji, ndio benchi la ufundi yote kwa pamoja na wachezaji na makocha.
Sasa milioni 10 anagawana shilingi ngapi ngapi? Shekhe, timu yetu kama ya Yanga haigawanyiki mpaka ukope hiyo. Yaani mpaka uwe na kalkuleta. Hii unakopa unaweka kwa huyu ndio unaweza ukaigawa. Shekhe, sisi timu yetu ya Yanga jinsi ilivyo, tuna wachezaji wenye quality kubwa. Hili kila mtu analijua. Lakini mwalimu tuliyempata, labda nikwambie hivi ndio utaelewa. Kwa zaidi ya miaka 15 Yanga Afrika haijawahi kupata mwalimu mwenye CV kama za mwalimu huyu aliyepo sasa hivi. Huyu mwalimu amecheza Champions League mara mbili shekhe. Finali za Champions League mara mbili. Huyu mwalimu shekhe amefundisha vile vilabu sijui MC Alger sijui nani huko Uarabuni vikubwa. Utaona huyu mwalimu amekuja kwa muda mfupi sana. Ni kama alikuwa anawafundisha ndotoni, lakini wachezaji wamekopa ule mfumo wake. Anapiga mtu 6-5 6-5. Sasa huyu anayekuja, kuna mtu atapigwa goli 10 pale Taifa, watu watafariki.
Jimmy, tumalizie na hili la mwisho, nataka kulisahau. Jana mchezo wa JKT pamoja na jana Ken Gold tulikuwa tunaushuhudia pale Meja Isamuhyo.
Ken Gold.
Kuna tukio lilikuwa linaendelea dakika 45 za kwanza. Achana na tukio la penalti, kuna tukio la wachezaji wa Ken Gold kutoingia vyumbani. Hii ni mara ya pili mfululizo tumeliona Singida kuingia vyumbani wakapata matokeo pale ya sare, wakapata pointi 1. Jana Ken Gold amepata matokeo ya pointi 1, japo Yanga naye kasare, lakini yeye Yanga aliingia vyumbani.
Yanga kadraw. JKT ni matwini wa makolo. Psss, watu wameanza kushtuka. Sisi daktari wetu alisema kuna hewa si ya kawaida humu. Daktari wa Singida akasema hivyo, Singida wakatoka nje. Kwa hiyo haya mambo na haya tuambie TFF kama wanashindwa kumanage hivi vitu, alafu wanasubiria tusiingie kwenye vyumba waje watupige faini. Ipo siku hatutapigwa faini, tutawawamba makofi. Kwa sababu pale Isamuhyo tena pamekuwa sio salama. Sio salama. Sasa sijui ni magwanda yale, sijui ni vitu gani. Sio salama. Haya nayasema bila wasiwasi. Wakinitafuta niwape namba zangu. Sio salama. Yule meneja wa ule uwanja anatakiwa kuchukuliwa hatua. Yanga kalalamika, Singida kalalamika, kila timu inaenda inalalamika. Kuna nini? Mbona watu wanaenda Liti hawalalamiki? Mbona CCM Kirumba hawalalamiki? Pale tu. Kwa hiyo sisi tunaomba mamlaka, kwa sababu mpira huu uko chini ya TFF. Hebu wafanye uchunguzi. Nini kinaendelea kwenye ule uwanja? Shehe, mimi nimeona ile mechi ya Yanga dakika ya 60 tu. Yule Pacome akitema mate shehe chini hayafiki. Yanaishia begani mpaka yaterezee chini. Kaona kazi ilikuwepo. Kazi ilikuwepo. Kwa hiyo sisi tunawaomba mamlaka wawe makini na hivi viwanja, wasimamizi wa viwanja. Kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Lakini imekuwa Simba na Yanga wanalaumiwa kuhusu waamuzi. Hasa Simba, Simba inabebwa jamani. Lakini hata hizi timu ndogo zinaumizwa. Ni mechi ya pili mfululizo Ken Gold wanadhulumiwa ubingwa wao, ushindi wao. Wanadhulumiwa. Sasa hii sio sawa sawa. Sasa TFF wako wapi? Bodi ya ligi wako wapi?
Nani anayepanga hawa waamuzi washenzi? Nani anawapanga? Yaani jana mtu anapiga kichwa, refa anaweka penalti. Huu ni mpira wa sayari gani? Halafu yule refari anatoka tu. TFF na serikali yetu kwa ujumla, haya mambo yasipotazamwa, ipo siku mtasababisha maafa viwanjani. Mtu hawezi kukubali timu yake ishuke daraja, atasema liwalo na liwe. Mnataka watu wafike huko? Yule mwamuzi mpuzi kabisa yule alichezesha mechi jana. Mwamuzi kama yule ashukuriwe Mungu sikuwa uwanjani, ningempiga sana makofi jana. Mshenzi yule. Mtu anapiga kichwa. Hizi ni timu ndogo zimepanda daraja, zinategemea kuona huku juu kuna fair. Huku juu Ken Gold ni kama vile wanaambiwa nyinyi hatuwataki kwenye ligi. Wanadhurumiwa kila mechi. Kila mechi wanadhurumiwa. Wamejitafuta, wameweka hela zao, dirisha dogo wamesajili. Sasa hivi yani timu ikienda kucheza na Ken Gold ina uhakika wa kushinda. Sasa hawa marefa kama ni wenda wazimu waondolewe kwenye hifadhi.
Tena wanashinda ugenini.
Ugenini. Hawa marefa kama ni wenda wazimu waondolewe, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kuchezeshwa na vichaa. Unajua kuna wakati nilisema ukimwangalia refa anavyochezesha hata uulizi huyu amepewa rushwa. Yaani wewe ukimuona tu unaiona rushwa ile mambo anayoyafanya. Huulizi. Sasa kama yule refa yule aliyechezesha mechi ya Ken Gold, mimi sio mshabiki wa Ken Gold, lakini nimeona mpira. Yaani unawezaje kuniambia yule hakupewa hela? Yaani wewe unawezaje kuniambia hivyo? Mimi ni mwehu. Yaani mtu nimemuona kabisa mtu anapiga hapa tena utosi. Anasema penalti. Yule refa ni mpumbavu, sikuwahi kuona aisee. Kwa hiyo hii inadidimiza mpira. Lakini pia juhudi za rais kuwekeza kwenye mpira zinafifishwa na vitu kama hivi. Mimi hawa watu naweza kusema wanayemhujumu sio Karia peke yake. Wanamhujumu rais wa nchi ambaye tangu ameingia amekuwa anawekeza kwenye hii michezo. Anatoa fedha yake. Wakati mwingine fedha inakuwa sio ya serikali, ni ya kwake. Ndio maana anasema goli la mama. Goli la mama usizani ni hela ambayo inatoka sijui serikalini, ni mama kwa upendo wake anaweka pale, watoto wangu wajitume, waongeze viwango, nchi yetu iende kimataifa. Unaenda kukutana na mwehu anasema utosi ni mkono. Mama akiona vile vitu ataendelea kuwekeza. Kwa hiyo hata huyu mwenye Ken Gold ni mtu tu anamiliki ile timu, ameweka hela yake nyingi kwenye ile timu, maana yake ni mwekezaji. Badala ya kumtia moyo na wengine waone huku kwenye mpira tuwekeze, leo hii ameweka hela zake, anaona mnachomfanyia, hasikii TFF wanakemea, hasikii bodi ya ligi wanakemea. Huyu mtu anawezaje kuendelea kuwekeza hapo? Kwa hiyo lazima TFF, hasa rais wetu Karia amefanya makubwa sana kwenye mpira. Mengine unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Karia amefanya maajabu makubwa kwenye mpira wetu, lakini kuna eneo wako wasaidizi wake wanamwangusha kwa makusudi, hasa eneo la waamuzi. Lakini eneo lingine ni wasimamizi wa viwanja, kama yule meneja wa Isamuhyo, yule achunguzwe. Hawa watu wanapaswa kuchunguzwa kwa karibu. Kwa nini timu haziingii vyumbani? Liwe ni swali ambalo rais wa TFF anajiuliza kwamba hawa ni wehu, yani wamechanganyikiwa. Lakini watu wana madaktari, daktari anaingia anawaambia jamani, hewa sio rafiki. Sasa daktari kwambia hewa sio rafiki, wewe utakuwa unaogopa kuwapa bodi ya ligi faini yao ya milioni 2. Tutawapa faini zao, tutakaa nje. Sio busara watu kukaa nje. Rais alifanyie kazi, lakini kupitia michezo hii marefali wachunguzwe. Marefali wa Tanzania wachunguzwe. Kuna kitu kinaendelea nyuma. Naona kama kuna vipande 30 vya fedha huko nyuma yao.
Vya Yuda.
Yeah.
Shukrani sana.
Asanteni.